Nimekuja leo ndugu zangu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Kilimo ndio wizara ambayo kwa sasa imekasimiwa kusimamia ushirika nchini. Na nchini tunao ushirika wa aina mbalimbali, upo ule wa mazao, upo wa kwenu wa vyama hivi vya fedha na kadhalika. Sasa tukiwa sisi ndio wenye dhamana, viongozi wenu hapa wa bodi waliona ipo nia na haja ya kumwalika Mheshimiwa Waziri. Na Mheshimiwa Waziri wetu ndugu yangu Hussein Bashe angetamani sana kuja kuhudhuria hapa. Lakini kama mnavyofahamu bunge lilikuwa likiendelea na mambo mengine, akawa amebanwa na amepata ratiba nyingine. Sasa akasema kwamba pamoja na kwamba amemwalika yeye, lakini akasema hawa watoto wamemwalika babu, lakini baba mama yao yupo, au sio bwana? Ngoja nimpe umzigo aende mwenyewe akasikilizane na watu wake. Na sina muda mrefu, mtakumbuka tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu Mheshimiwa Rais alikuwa amewaita maafisa ugani wote nchi nzima kuzungumza nao pale Ikulu ya Chamwino. Mheshimiwa Rais alipomaliza kuzungumza na maafisa ugani wale, katika msisitizo aliotoa, hotuba yake aliyoitoa siku hiyo takriban 85% ilizungumzia ushirika. Akasisitiza kila kitu, akasema na akaelekeza Wizara ya Kilimo inayosimamia ushirika ihakikishe kwamba uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika maeneo ya kilimo, mifugo na uvuvi angependa ukifanywa, aone ukifanywa na ushirika. Lakini akaielekeza wizara ihakikishe kwamba tunakuwa na ushirika wa kisasa na hadhi ya ushirika iweze kuboreshwa. Kwa hiyo ndio maana sina budi kuwapongeza sana bodi yenu, kwa sababu tunaona ile hotuba ya Mheshimiwa Rais na nyinyi watu wa Hazina SACCOS mmekuwa mkiendelea kuifanya kwa vitendo. Hongereni sana. Kwa hiyo siku 4 mbele baada ya hotuba ile ndiyo ikaundwa ofisi moja nyingine. Tulikuwa na naibu katibu mkuu mmoja, nikaongezwa mimi mahususi kwa ajili ya kushughulikia mambo ya ushirika na umwagiliaji. Kwa hiyo ninayo faraja kubwa na nakushukuruni sana kwa mwaliko huu ambao mmetupa na hatimaye kuniwezesha leo kuwepo hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa upendo wenu na kutualika kuweza kujumuika nanyi katika tukio kubwa la siku ya leo. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, umesema mengi katika hotuba yako na miongoni mwa ambao umeyasema ni mafanikio. Chanda chema huvishwa pete. Hatuwezi kuzungumzia mafanikio hayo tukaacha kujipongeza. Mmewataja wastaafu hapa, lakini na ninyi ambao sasa hivi mpo na mshikamano mkubwa ambao wanachama wanaufanya na hatimaye mkapata hizo tuzo na hata kuwa wa saba, na nimewaeleza pale ndani kwamba mnastahili kuwa wa kwanza kwa sababu nyinyi ni brand kubwa, na natumai kwamba wakati mwingine mtakuwa namba moja. Basi ndio maana lazima tuwapongeze sana kwa sababu mnaendelea kuonyesha nia na mpo hapa na mmekuja kwa ajili ya mambo makubwa namna hii. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza. Lakini jingine katika hotuba yako umeelezea changamoto, na hii ni kutoe wasiwasi mwenyekiti, bodi yako na wanachama wote. Katika maendeleo yoyote haitakaa ikatokea pasiwe na changamoto. Unapomaliza changamoto ya kwanza, wakati ule huenda mlikuwa na changamoto ya wanachama kujiunga, wakajiunga wakaitikia, mkawa na SACCOS kubwa namna hii. Mkishaenda baadaye kuna changamoto nyingine zitaanza kuja za kuwahudumia. Mnapoenda kuzitatua zitakuja nyingine. Kwa hiyo kila wakati, lakini tunachokiangalia ni kwamba basi angalau changamoto hizo zisiwe zile za kujirudia, ziwe ni zile ambazo ni za kimaendeleo. Kwa hiyo tumemsikia mlezi wenu hapa amezisema ambazo nyingi anazimudu, na katika lugha ya Kiswahili lakini sio ya kiimani, kuna jambo tunaambiwa kwamba adui unayemweza usimwachie Mungu. Kwa hiyo kwa baadhi ya changamoto zilizotajwa hapa wako ambao wanaziweza, kwa hiyo wala hazitakiwi kufika mbali, na hapa mlezi wenu amezungumza vizuri sana. Kwa hiyo natumai hizo zitaenda. Lile la pili la uwekezaji, niliwaambia pale ndani kwamba tunataka Hazina SACCOS tunapoona uwekezaji wa majengo makubwa ya kisasa nchini, tuone pale ile brand kubwa iwepo na tuone kwamba imefanywa na Hazina SACCOS. Huwezi kukamilisha vitu vyovyote vile bila kuwa na matamanio.
Lazima yaanze matamanio. Na nilikupa changamoto mwenyekiti, nikakwambia kwa umri wako ukiona sisi tunazungumzia mambo ya Hazina SACCOS ya mwaka 2050 ukasema huyu jamaa anazungumza nini? Hatujengi Hazina SACCOS ya leo, tunajenga Hazina SACCOS ya wakati uliopita, wa sasa na ujao. Leo mmewaleta hapa wastaafu. Kwa nini? Ni kwa sababu nyinyi mliokuwa sasa hivi viranja wa zamu mnafanya kazi kubwa zaidi kwa maslahi na mazingira ya kisasa ya sasa. Kwa hiyo nyinyi kama mngekuwa ni ufagio, tungesema nyinyi ndio mnafagia vizuri zaidi kuliko wale wa zamani waliopita wastaafu. Lakini mmewaita wale wastaafu kwa sababu wao ndio wanajua ni mafagio yale yanayojua kona uchafu ulipo. Kwa hiyo nyinyi wapya mnafagia vizuri, lakini wale wenzenu wanajua kona uchafu ulipo, kwa hiyo mnashirikiana. Bwana unafagia hapo, njoo huku. Kwa hiyo ndio maana tunauona huo ushirikiano ambao mnao hapa. Sasa nimekuja kwa ajili ya kuwakumbusha tu baadhi ya vitu. Hata kule kwenye mpira wa miguu tunaona unamsajili mshambuliaji kwa ajili ya kwenda kufunga. Sasa akifunga bado tunampongeza na kumshangilia, wakati ndio kazi yake, au sio bwana? Kwa hiyo majukumu yanajulikana. Ndio maana hata utaona yule mshambuliaji hodari aliyeshinda tuzo juzi, sisi watu tunaotokea Tabora huko tunaona wale washambuliaji jinsi wanavyokuwa wanafanya. Nimeona waliovaa vilemba hivi vyekundu vyekundu wanafurahi zaidi. Sina maana hiyo, naonyesha mfano wa namna kuhakikisha kwamba kazi nzuri watu wakifanya, hata kama ni wajibu wao, lazima tuwapongeze. Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, Hazina SACCOS ni sehemu ya uwekezaji au utekelezaji wa mpango mkuu ambao tunao wa kitaifa wa maendeleo ya sekta ya fedha wa ule mwaka 2020 2021 hadi 2029 2030 na mpango wa taifa wa huduma jumuishi za kifedha wa mwaka 2023 hadi 2028. Na mtakumbuka kwamba ajenda mahususi iliyo kwenye mipango hii ni kuongeza upatikanaji wa huduma za fedha kwa wananchi wote, yani financial inclusion, ikiwemo kupitia vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS. Na hivyo nimeona ni vyema niwakumbushe hili ili muibebe taasisi hii kwa uzito wake, mkijua kuwa mnabeba ajenda ya kitaifa na kamwe hamtakiwi kulegalega. Mmefungua wigo. Mwanzo mlianza tu kwa watumishi wa hazina, mkaendelea na wengine katika yale mafungu 330. Na leo wawakilishi wako hapa, na utaona kwamba Hazina SACCOS wenzenu wale wengine utakuta wanatoka tu kwenye taasisi moja, lakini nyinyi mtaona namna ambavyo mmesambaa katika serikali, serikali kuu, serikali za mitaa na kila ambapo kuna kile kiashiria cha uwepo wa mtumishi wa serikali. Na hata mimi ambaye niko hapa nimenufaika na hii SACCOS yenu. Kwa hiyo nipo na naifahamu kabla hata ya nafasi hii. Kwa hiyo ndugu wajumbe wa mkutano, mtakubaliana nami kwamba nyinyi ndio mnaotakiwa muonyeshe njia. Ni watumishi, maana yake mna weledi, mnajua mipango ya serikali, na ninyi ndio ambao hata mkifanya mkawa kigizo chema, wenzenu wengi watakuwa wanakuja hapa kujifunza kwenu, na hata wenzetu wa school watakuwa wanajivunia ninyi. Na sisi tunatamani siku moja tunaosimamia ushirika tukisimama tukisema dedication ya wimbo, basi tutakuja kutoa ule you raised us up, na tunaotaka tuseme mlio tunanyua tuitaje Hazina SACCOS brand kubwa. Kwa ndugu zangu, ni dhahiri kwamba SACCOS kama tunavyofahamu ni nyenzo muhimu ya kupambana na umaskini na kujenga uchumi imara wa kaya na taifa kwa ujumla. Na kwa kutambua hili, kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatoa mchango chanya wa kukiwezesha chama chetu kuwa madhubuti wakati wote, ili kiweze kuwahudumia wanachama wake ipasavyo. Na nyote mnafahamu kwamba SACCOS ni taasisi inayojengwa na wanachama wenyewe kwa kujiwekea akiba na kukopeshana. Aidha, najua mnafahamu kwamba ukubwa wa mikopo na gharama za mikopo inayotolewa na SACCOS vina uhusiano wa moja ya fedha ya wanachama, hususan katika kurejesha mikopo. Hivyo natoa rai kwa wanachama wote kuendelea kuweka akiba kwa wingi zaidi na kuwa na nidhamu ya fedha, ikiwa ni pamoja na kutumia mikopo kwa malengo yaliyokusudiwa. Vile vile, kwa nafasi yangu kama naibu katibu mkuu ninayesimamia sekta ya ushirika, ningependa kuupa rai uongozi wa Hazina SACCOS kuimarisha mifumo ya usimamizi ili chama chenu kiweze kutoa huduma bora na zenye gharama nafuu na zitakazokidhi matarajio ya wanachama. Na hapa mkiweka usimamizi mzuri, ndio ile ambayo nimetoka kusema hivi punde kwamba tutakuwa tumetekeleza pia agizo la Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alituelekeza tuwe na ushirika wa kisasa. Ndugu wajumbe, na ninazo taarifa kwamba kuna baadhi ya wanachama hawarejeshi mikopo kwa wakati, hali inayopunguza ukwasi wa chama na kuongeza uwiano wa mikopo chechefu ambao kwa sasa umefikia 8%, kiwango ambacho ni zaidi ya kiwango cha juu kinachohitajika ambacho ni 5%, na hivyo ni vyema mkasimamia ipasavyo ili kuhakikisha kwamba wakopaji wote wanalipa mikopo waliochukua kwa wakati, ili mambo ya kuchukuliana hatua zile kwa nguvu na mambo mengine zisiwepo ambazo sio desturi nzuri ya wana ushirika, na ili fedha hizo basi zikirejeshwa ziweze kuwanufaisha wanachama wengine ambao ni wahitaji wa mikopo hiyo. Na pia natoa rai kwa management ya Hazina SACCOS kuwa makini kwenye uchambuzi wa mikopo, yani credit appraisal, na usimamizi wa wakopaji ili wasiokuwa na sifa za kukopeshwa wasipewe mikopo hiyo. Kwenye hili ni wasisitize tu kuwa na uaminifu kwa pande zote, yani kwa maana viongozi na wanachama, kwani kwa kila mmoja aweze kutekeleza jukumu lake. Kumekuwa na mazoea katika nchi yetu, baadhi ya mambo yanakiukwa, alafu kutokana na zile kanuni kuu za ushirika duniani ambazo zinaonyesha kwamba ushirika mbalimbali ikiwemo SACCOS wanajitegemea, kwamba wako huru kwa maana independent na kadhalika, kwamba hawezi kuchukuliwa hatua. Sasa mimi kitaaluma, kwa wale wenzangu ambao wapo, ni wale tunaojiita mawakili wasomi, ambao sisi katika taaluma yetu kule tunajifunza kwamba kwa kila kanuni kuu kuna dharura yake, yani for every general rule there is an exception. Kwa sababu tunazo katiba zetu na miongozo, ukiacha sheria mama zinazoendelea. Maana yake yanapotokea madhara haya ambayo yana viashiria vya kijinai, niwahakikishie kwamba sisi serikali na tunaosimamia ushirika tutachukua hatua kali sana, kwa sababu hawa wanachama wanapata moyo wanapoona kwamba kile walichochangia kinaenda kwa mujibu wa taratibu mlizojiwekea. Kwa hiyo zinapokiukwa kwa ajili ya utashi wa wachache, hata kama watakuja, tumesoma hapa akidi na wengine uzuri tumetoka kwenye siasa, kwa hiyo hata fitina za akidi wakati mwingine tunajua. Unakuta watu wanafanya mambo yao, taarifa za mikutano, baadhi ya vyama wanasema tuwe labda watu 100 kama tulivyosema. Kwa hiyo wale 100 wa upande mmoja wanaopenda uongozi unaofuja ndio wanaohudhuria mkutano. Kwa hiyo ukija ukiwauliza wanaonyesha kwamba wameridhishwa na mambo yanavyoendelea. Sasa utaratibu huo sisi tunajua, kwa sababu shule ya baadhi ya wanaofanya hivyo na kukiuka shule waliosoma wao, baadhi yetu sisi tulikuwa walimu wakuu. Kwa hiyo mbinu hizo tunazijua na hatutakubali kama serikali. Nguvu kubwa, jasho jingi na kubwa iliyofanywa na wanaushirika kupitia vyama vya ushirika vikiwemo SACCOS kudhulumiwa ama kutoendeshewa rasilimali zao ipasavyo. Na ndio maana tunataka tuone, kwa sababu nchi yetu tunafanya uwekezaji mkubwa sana serikali. Uwekezaji tumeona kuanzia SGR kule, ukienda kwenye mambo ya umeme, nishati mbalimbali, lakini kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja hatuwezi kutoboa bila ushirika. Hatuwezi kutoboa bila SACCOS. Sasa kama na wale wazee ambao au watu wazima wenye umri uliochangamka zaidi, nyie mtakumbuka tukiwauliza wengi wenu hapa mlisomeshwa na ushirika. Kweli si kweli? Sasa ndo tunataka zile zana au zile zilizopita zile zama tuzione katika usasa. Wanaushirika wanufaike. Wewe ni mtumishi, usisubiri mpaka kustaafu ndio unaenda kule ndio unaanza kufanya uwekezaji wakati tayari umeshafanyaje? Umestaafu. Tunataka kama unaweza kujipatia fedha kiuchumi, upate elimu, uambiwe fedha hii ukiipata sasa nenda kafanyie shughuli ambayo inaendana na nini? Na mambo ambayo yatakuongeza zaidi ukawa mzuri katika uchumi. Tunatamani katika watumishi wetu wa umma fedha zao ambazo watazipata nyingi katika kuzalisha zitokee katika mambo haya ya ushirika. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alipounda ofisi hii akaita ushirika na umwagiliaji. Maana yake wale watakaotaka kuwekeza, msisubiri tu kusema fedha yenu mnaoipata basi iwe inaenda katika kucheza kwenye fedha. Fedha nzuri ambayo itadumu ni ile ambayo inaenda kujenga vitu vingine. Nenda kawekeni ujenzi wa vitu vingi. Kama ni assets, vitu gani wekeni. Kama mna uwezo wa kujenga majengo ya uwekezaji makubwa, fanyeni. Kama Hazina SACCOS ina uwezo wa kwenda kulima ikafanya kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, nendeni katika maeneo yenu mkalime, ili hayo yote muweze kuongeza kipato ambacho kinatakiwa, na hatimaye mkiongeza kipato basi mambo yataenda vizuri zaidi. Kwa hiyo hata kile kiwango cha umaskini tunachokisema kitazidi kupungua.
Kwa hiyo hiyo tunategemea nyinyi ndio muwe wa mfano na mtuonyeshe muende vizuri. Nasema haya kwa sababu kwenye taarifa yenu ya ukaguzi wa hesabu za Hazina SACCOS Limited kwa mwaka unaishia tarehe 31 Desemba 2023 nimetaarifiwa kuonesha kuwepo kwa uwiano kati ya mtaji halisi na rasilimali za chama ambao ni asilimia 0.80, kiasi ambacho ni chini ya kiwango cha asilimia 6 kinachotakiwa kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya kanuni za huduma ndogo za fedha za mwaka 2019. Hivyo kwenye hili niwahimize kuongeza mtaji. Na mtaji tayari mnao. Sawa sawa, ni kama ile mliambiwa uchumi mnao, lakini mmefanyeje? Mmeukalia. Watumishi wa nchi hii wa serikali ni wengi zaidi ya 8,400. Sasa faraja ambayo tunaipata kwenu sisi ni moja tu, tunaona kwamba mnao ubunifu. Kwa mfano, kwa kuanzisha Hazina SACCOS Club ni sehemu ya ubunifu. Msiwaze tu kwamba nitachukua mkopo mimi niende nikatumie na familia yangu. Na waomba muone zaidi nchi inavyokimbia na tunavyotaka. Ukitazama mwaka 2050, nendeni mkasome kwa mujibu wa sensa iliyokuwepo na kwa jinsi sisi tunavyozaliana hapa Tanzania, mtabaini kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo kidunia huenda tukawa katika 10 bora. Ndio, waliosafiri Ulaya siku za karibuni kina nani? Mnaweza mkanyosha mkono hapa. Walioenda Ulaya angalau miaka miwili iliyopita na hivi karibuni. Mliobahatika kwenda zile nchi zinafanyaje? Zinakufa, eh? Si mnajua hivi? Kwa sababu hazina kizazi. Yaani ukitazama wingi wa watu jinsi ulivyo, yani kuna hali mbaya sana. Lakini sisi huku unakuta ndio sasa tunafanyaje? Ndio tunaendelea zaidi. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo tujitahidi kutumia nafsi hiyo. Lakini tuna changamoto nyingi za nchi. Hata kwenye kilimo tu, uzalishaji, lishe imekuwa ya shida. Sasa Hazina SACCOS mnatumia nafasi gani mkiwa kama wataalamu na watu wenye weledi na SACCOS yenu iko imara, mnakuwa sehemu gani ya kutatua changamoto za nchi yetu? Kwa hiyo ni lazima mfikirie hivyo. Msifikirie tu kwa ajili ya kuongeza ukwasi kwa wanachama kwa namna hii tu ya kwamba nimekopa, nimenunua bajaji, nimempa dereva kwa wiki atakuwa ananiletea kwa siku ataniletea shilingi 5,000, 10,000 yangu, sio 15,000. Lakini tutazame tunaweza kunufaikaje zaidi. Fursa ni nyingi sana, lakini tunazitumia kiasi gani? Kwa hiyo hivyo nawatoa rai kwenu, tumieni hizi siku mbili ambazo mtakuwa nazo hapa kujadiliana kwa kina namna ya kutatua changamoto zenu na kwenda mbele kwa kasi zaidi. Hazina SACCOS itajengwa na nyinyi wenyewe. Aidha, natoa rai kwenu kuongeza kasi ya kuwafikia wahitaji wengi zaidi na kuwashawishi kuwa wanachama na pia kuwapa elimu ya fedha wanachama wa Hazina SACCOS na familia zao pia. Au sio bwana? Maana unaweza ukawa wewe ni mwanachama hapa, unarudi pale na mzigo wa kutosha unaonekana kwenye akaunti, lakini kumbe mwanafamilia hana elimu. Kwa hiyo wakati mwingine kwa kupitia hizi clubs mnazozifanya na kwa kupitia makundi fulani fulani, mnaweza mkawa na aina hiyo, mkasema leo tunakaribisha, mfano Hazina SACCOS Club, tunasema leo tutaandaa labda mechi maalum, au sio bwana, ya bonanza. Basi wanachama waje na nini? Na familia zao. Kwa hiyo mnapokuja kama ni wenza au wanafamilia wakafika pale, alafu katika kucheza ujumbe mbalimbali ukawa unaendelea pale, inakuwa ni sehemu ya nini? Ya kuzidi kujifunza. Kwa hiyo natoa rai kwenu kuongeza kasi ya kuwafikia wahitaji wengi zaidi na mwashawishi wawe wanachama. Na kingine, ili uweze mjenge huo utamaduni wa kuwafundisha ili wajue kuwa na utamaduni wa akiba, kuweka akiba mara kwa mara, kukopa kwa busara na kulipa kwa wakati. Hazina SACCOS kama chama kilichojipambanua kuhudumia watumishi wa umma Tanzania bara, muendelee kuboresha huduma zenu kulingana na mahitaji ya wanachama ili muweze kujenga imani kwa wanachama wenu na kuwawezesha kutimiza malengo yao ya kiuchumi na kijamii. Kwa pamoja, mimi naamini tukifanya haya tunaweza. Kwa leo mimi ni mara yangu ya kwanza kuja, lakini milango yetu ndugu mwenyekiti ipo wazi. Sisi kama wizara ambao tunasimamia ushirika nchini, wakati wote ambao mtakuwa na jambo lolote, tusisubiri mikutano mikuu kama hii. Mikutano mikuu hii inafanya, jifunzeni. Msije mkakaa kama Hazina SACCOS, mnakula chakula cha mama yenu, mnajisifu mama yetu bwana anajua kupika sana wali nyama, kumbe hamjawahi kula chakula cha wamama wa wengine. Jitahidini mkale chakula cha wamama wa wengine. Angalieni wamama wa wengine wanaopika mchele nyama kama mama yenu. Muangalie, je, huyu mchele wake anaweka nazi au anatumia mafuta ama yeye anatumia nazi tu?
Na nyama anafanyeje? Anachemsha kwanza kabla ya kupika ama anakaanga kwanza kabla ya kuifanya iwe roast? Ili ukikaa hapa mnapojipongeza na kujisifu, mseme mnajisifu na kujipongeza kwa kiwango gani? Jifunzeni kwa wenzenu wa ndani na nje, ili yale ambayo mnayafanya vizuri myazidishe kufanya vizuri zaidi.
Naomba nitoe salamu kwa niaba ya mlezi ambaye ni naibu katibu mkuu anayesimamia masuala ya huduma za hazina. Jina langu ni Moses Dule, ni mkurugenzi wa mipango wa Wizara ya Fedha. Jukumu letu kama wizara kwa Hazina SACCOS, ukiangalia jina lenyewe la hii SACCOS ni hazina, na sisi kama taasisi ni hazina, na jukumu kubwa la hazina ni kuweka miongozo, taratibu ambayo utaangalia sheria, sera, kanuni za usimamizi wa masuala ya fedha, na lengo la kuweka mifumo wezeshi ya usimamizi wa masuala ya fedha ni kwa lengo la kuharakisha mipango ya maendeleo. Ukisoma historia ya Japan, mitaji mikubwa ambayo ilienda kwenye uwekezaji kwa maendeleo ya Japan ilitokana na kitu kama hichi hapa. Ukiacha lile lengo kwamba hii ni pooling system, pale ambako tutakuwa tumekwama tuje tukope tuweze kutatua yale matatizo madogo madogo au kufanya uwekezaji. Lakini sisi kama hazina tunalitizama zaidi kwenye level ya uwekezaji. Kwa hiyo mkisema brandi kubwa, tunataka kuiona ile brandi kubwa katika hiyo mantiki.
Mpaka sasa Hazina SACCOS Limited inahudumia wanachama 8,400 kutoka kwenye mafungu 330 ambao ni watumishi wa serikali kuu, serikali za mitaa, taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali Tanzania bara. Miongoni mwa wanachama wa Hazina SACCOS wapo viongozi mbalimbali wa kitaifa akiwemo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Mhasibu Mkuu wa Serikali, makatibu wakuu na wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wamekuwa chachu kubwa ya uimara wa chama chetu. Ndugu mgeni rasmi, kipekee pia nitumie fursa hii adhimu kumshukuru Mrajisi Taifa Dr. Benson Otieno Ndiege kwa kuweka uhuru wa mwanachama kuchagua mwenyewe sehemu ya kupata huduma za SACCOS. Ni imani yangu kuwa jambo hili ni chachu kwenye ukuaji na uboreshaji wa huduma za SACCOS nchini. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa Hazina SACCOS ina eneo lenye hekari 22 maeneo ya Ndejengwa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kufanya uwekezaji na wabia, hivyo mpaka sasa tunaendelea kutafuta wawekezaji. Naomba kutumia fursa hii kukuomba utusaidie kutuunganisha na wadau wa uwekezaji kwa kadri nafasi yako inavyokuruhusu. Tumeendeleza utulivu na amani ndani ya chama chetu kati ya bodi, management na wanachama pamoja na wadau mbalimbali. Chama kimeshika nafasi ya 7 kiutendaji kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, nadhani ulikuwa shuhuda kule Mbeya, tulikuwa wote, uliona pale tulikuwa 7, lakini bado tunapambana. Ndugu mgeni rasmi, tumeanzisha Hazina SACCOS Club ambayo imefanikiwa kutoa elimu ya fedha ya akiba na mikopo kwa shule za sekondari.
Ni utekelezaji wa maazimio ya mkutano mkuu kwamba tuanzishe klabu ambayo itakuwa inaweza kutoa hizi elimu, hasa kwa kuanzia kama tulivyokuambia kwamba imeanza na shule za sekondari. Tumefanikiwa kupata medali za chama kinachogusa maisha kwenye jamii. Tumefanikiwa kupata medali ya miongoni mwa taasisi za makampuni 100 nchini yanayozingatia uongozi bora. Tumefanya maboresho katika sera mbalimbali za Hazina SACCOS, mfano sera za fedha, uhasibu, sera za utumishi, sera za manunuzi. Pia tunatarajia kuanzisha sera za TEHAMA ili mifumo yetu iweze kutumika kama sera zetu zinavyotuongoza. Tumepunguza matumizi kwa kuondoa vikao vya dharura visivyo na tija. Kwa sasa hakuna vikao vya dharura, badala yake tumebaki na vikao kimoja cha robo ambacho ndio kipo kwa mujibu wa masharti ya chama. Tumefanikiwa kutengeneza mfumo utakaowezesha wanachama kuomba mkopo online kama mtakavyoonyeshwa kwenye ratiba yetu ya mkutano mkuu huu, lakini mfumo huu utatuwezesha pia kujiunga na Hazina SACCOS online, hivyo kurahisisha taratibu za kujiunga. Katika mwaka huu tulipitia miradi yetu yote ya viwanja kwa mkoa wa Dar es Salaam. Pindi tu taarifa hii itakapokamilika, tutawajulisha hatua tutakazokuwa tumefikia. Hata hivyo, naomba kutoa rai kwa mwanachama ambaye amepewa kiwanja au viwanja lakini hajalipa, ajiandae kwa hatua tutakazochukua, hasa wale ambao muda wao umekwisha. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote hayo ambayo chama kimeyapata, Hazina SACCOS ina changamoto kadhaa ambazo bado hazijapatiwa ufumbuzi kama ifuatavyo. Moja, makato ya makusanyo ya michango ya kila mwezi pamoja na marejesho ya mkopo. Hazina SACCOS kwa sasa inatoa 10% reducing balance kwa mwaka kwenye mikopo inayotoa kwa wanachama wake. Hazina SACCOS inalipa 24% kwa mwaka straight line kama gharama ya kukusanya makusanyo ya michango ya wanachama pamoja na marejesho ya akiba. Ndugu mgeni rasmi, hii ndio nilikuwa na kujaribu kubrief pale kwamba ili tuipate ile hela tunakatwa hiyo 24% kwa mwaka, maana 2% kwa mwezi kwa kukusanywa michango yetu kupitia mhasibu mkuu wa serikali. Hali hii inahatarisha uendelevu wa chama, sustainability, kwani gharama hizi hutozwa kwenye akiba michango ya wanachama ambayo hurudishwa kwa mwanachama pindi anapostaafu utumishi au kujitoa kwa hiari. Aidha, kiasi kinachotozwa kama ada ya makusanyo kinatosha kupunguza 1% kwenye mikopo tunayotoa kwa wanachama. Kama tulivyoondolewa gharama, kama tutaondolewa gharama hii, Hazina SACCOS itafanikiwa kufikisha ndoto ya serikali ya kutoza riba kwenye mikopo kwa single digit, kwa maana 9%. Mbili, mradi wa uwekezaji Ndejengwa. Naomba kuwasilisha mbele yako ombi la kuunganishwa na wadau wa uwekezaji ili mradi wetu uweze kuanza kufanya kazi. Wananchi walio wengi, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wanachama wa Hazina SACCOS, kukosa elimu na mwamko wa kujiwekea akiba.
Naitwa Festo Mwaipaja, ni mtendaji mkuu wa Hazina SACCOS. Leo hii tuko mahali hapa kwa ajili ya mkutano mkuu wa 11 ambao tunaufanya katika ukumbi wa Kambarage ambayo ipo Dodoma, Wizara ya Fedha, Treasury Square. Mkutano huu ni mkutano wa kawaida ambapo pamoja na mambo mengine ambayo tunaenda kuyafanya ni uzinduzi wa Hazina SACCOS Club. Hazina SACCOS Club tunakwenda kujikita katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi wa sekondari ikiwa ni sehemu ya kujenga uelewa wa matumizi sahihi ya fedha. Matumizi sahihi ya fedha ikiwa ni pamoja namna ya kujiwekea akiba, Lakini pia namna ya kukopa kwa busara, lakini namna ya kutengeneza future. Sisi kama Hazina SACCOS tumeanzisha hii klabu kwa ajili ya kuwajengea watoto ambao wapo katika elimu za sekondari kwamba watasaidia kufikisha ujumbe huu kwa wazazi wao na jamii kwa ujumla. Pamoja na haya, Hazina SACCOS tuna akaunti maalum ambayo tumeianzisha kwa wanachama wetu, na yenyewe tunatamani kwamba wanachama wa Hazina SACCOS waweze kuifahamu. Hii akaunti tunaita ni akaunti ya mtoto wa Hazina SACCOS. Kama mnavyofahamu na kama mtanielewa hiki ambacho naongea, sisi tupo katika mlengo wa ajenda ya dunia pia ambayo inaongelea habari ya financial inclusion. I mean youth inclusion. Vijana wameonekana ndio wanajenga idadi kubwa ya wananchi, lakini kwenye huduma mbalimbali wametumika kidogo. Kwa sisi kama Hazina SACCOS tumeamua kuwaingiza kupitia njia hii. Moja, tuwape elimu, alafu tuwatengenezee products ambazo zinawalenga moja kwa moja. Kwa mfano hii ambayo nimesema ya mtoto wa Hazina SACCOS account. Focus yetu ni kwamba wazazi wao wataendelea kuwasevia wakiwa wadogo, wakiendelea kuwa wakubwa, itawasaidia kujitengenezea mitaji yao. Lakini pia kama mnavyofahamu kwamba kwa sasa hivi ajira zimekuwa ni changamoto. Kwa watoto hawa ambao tayari wana akaunti na sisi, moja, wanakuwa wameshajifunza habari ya pesa, lakini pili, wameshakuwa ni wanachama. Kwa hiyo tatu, wanakuwa na mahali pa kuweza kupata mitaji kwa ajili ya kuanzisha maisha yao baada ya kuhitimu elimu zao. Kwa hiyo sisi Hazina SACCOS pamoja na haya yote sasa, tuko na wanachama wetu ambao ni wanachama wetu wa kawaida. Pia tumejaribu kuangalia kulingana na mahitaji ambayo tuko nayo sokoni sasa. Tunakwenda kuongeza kiwango cha kukopesha ambako tunaenda kukopesha mpaka milioni 100 kwa mtu mmoja kutokea kwenye kiwango ambacho kilikuwepo sasa. Hazina SACCOS tunaamini kwamba katika utendaji huu wa kuongeza kiwango cha ukopaji, si kwamba itasaidia mkopaji tu, lakini pia hata Hazina SACCOS yenyewe tunategemea kwamba kwa ukopeshaji wa namna hii tutakwenda kufika ukopeshaji wa angalau bilioni 40 kwa mwaka. Kwa mpango wetu tufikishe kukopesha angalau bilioni 40 kwa mwaka ujao kutoka katika hii ambayo ipo kwa sasa. Lakini kwa kiwango hiki pia tuna uhakika kwamba tutaendelea kumaintain kuongeza wanachama wapya si chini ya 1000. Mwaka jana nilisimama kwenye vyombo vya habari nikaambia kwamba tutaleta wanachama wapya 1000, na ni kweli kwa taarifa hii kama mlivyoisikia kutoka kwa mwenyekiti wa bodi wakati anasoma, mpaka leo tunaposimama, kabla mwaka haujaisha, tumeisha wasajili wanachama 926. Kwa hiyo kwa muda huu ambao umebaki wanachama 1000 tunakwenda kukamilisha. Kwa hiyo promise ambayo niliweka kwenye public inakwenda kutimia, na si kukamilisha tu promise, bali ni kufikia Watanzania wengi na kuwakomboa. Ninaamini kwamba wako watu wengi ambao wameingia katika mipango ambayo ni migumu. Kwa mfano, sasa hivi kuna changamoto ambazo ziko sokoni, watu kuingia katika mikopo ambayo haina utaratibu, mikopo kama mikopo ya kausha damu, ambayo sasa ni jambo ambayo imekuwa ni kirusi kikubwa mpaka kinaenda kufika kwenye mijadala ya bunge. Kwa sisi tutasaidia katika kutatua hili, moja, kwa kuwaelimisha, lakini pili, kwa kuwawezesha waweze kupata hii mikopo mahali hapa kwa nafuu. Ninasema ninamaanisha kwa sababu Hazina SACCOS tumeiweka hata mikopo ambayo yenyewe haiangalii akiba na inatolewa kwa haraka kwa kadiri inavyowezekana, ili kuweza kuwaondoa watu katika zile haraka ambazo walikuwa naenda kwenye kutafuta ile mikopo riba. Tuna mkopo unaitwa Tuliza Moyo. Hii imekuwa ni suluhisho kabisa kwa mikopo ya kausha damu. Kwa kweli, Hazina SACCOS mpango wetu ni kufikia Watanzania wengi kwa kadiri inavyowezekana. Tulikuwa tunatengeneza msingi, msingi umekaa vizuri.
Sasa hivi ni mwendo wa kutembea na tutafika mbali na impact itakuwa wazi kwa kila mmoja wetu.